Lakini sifahamu huku mnauza bei gani. Kwa hiyo hapa inatosha hata pikipiki tatu au hata nne. Alafu hii mtumie milioni 1 kufanyaje?
Tengeneza zile.
Kutengeneza tengeneza. Hata na kunywa soda siku nyingine mkiwa mmetoka kwenye lindo na kadhalika.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Lakini nataka nije nikute pikipiki ziwepo. Nikipata gari hata kwa ubovu kule nikawatafutie.
Tunashukuru sana.
Lakini hizi lawama ambazo zipo umeshatekeleza?
Tayari nimeshampigia kule.
Hebu nieleze ulivyotekeleza.
Nimehamisha 9 tayari. Nimemwandikia staff message atekeleze uhamisho na tukifika Ikulu nakupa rasimu ya uhamisho.
Ndio. Kwa nini hakutekeleza mwanzoni? Anataka mpaka nikufukuze upolisi.
Sijajua mkuu.
Na hajakueleza kabisa.
Kwa sababu nimemuomba majina hayo na alichoniambia kwamba Mheshimiwa Waziri hajampa. Ndio majibu nilikuwa nimepewa. Mpaka jana usiku naongea na CD.
Ni nani huyo?
ACD Urio.
Anaitwa nani?
ACD Urio.
Orio.
Ndio.
Basi namteremsha cheo. Na leo hata kuwa staff officer. Tekeleza hilo. Umenielewa? Kuanzia leo sio staff officer. Na toa taarifa kwa IGP. Huwezi ukawa unatoa order alafu mtu anakaa tu hivi. Anasimama kazi kuanzia leo. Yuko hapa.
Yuko kule mkoani.
Mjulishe kwamba asimame kwanza kazi.
Sawa.
Halafu mjulishe IGP. Hawezi akawa anapewa order ya watu wanaonewa, halafu amekuficha, alishindwa mtu gani kuja hapa kuja kushughulikia.
Sijajua.
Nampigia sasa hivi IGP. Hebu leta kanani simu yangu. Anaitwa nani? Andika jina lake hapo. Huwezi kaa tunakaa na upumbavu wa namna hii. Anataka apewe amri na nani? Kwani alikuwa ameambiwa wahamishe? Si angewahamisha toka apeleka wengine Moshi, wengine Chato, wengine wapi, akamaliza amri ya kuhamisha, halafu atekeleze. Anafikiri usikumteua. Anaweza akawa ametoa amri ya uongo, msifurahie, lakini kazi ya kwenye jeshi ni kutekeleza, kutii amri. Tafika tu. Kwa hiyo alitaka akuleteleze wewe. Na Mungu wako kweli nitaka nikufukuze, wala sikufichi. Mpigieni IGP. Nani mwenye simu ya IGP hapa? Mpigie sasa hivi. Nataka hili nilimalize kabla sijatoka hapa. Kwa hiyo hajakueleza. IGP ujambo?
Jambo hapo Mheshimiwa Rais. Sawa.
Marhaba, habari yako? Uko wapi?
Niko Dar es Salaam afande.
Haya, sasa kuna Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Polycarp Urio.
Polycarp Urio.
Ni staff officer huku nani Rukwa. Msimamishe kazi kuanzia leo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine.
Natekeleza Mheshimiwa Rais, natekeleza.
Sawa. Alipewa amri haraka na shindwa kutekeleza amri haraka. Msimamishe sasa hivi.
Natekeleza Mheshimiwa Rais.
Alafu nitakupa maelekezo mengine ya kufanya.
Sawa sawa afande.
Haya, kazi njema. Haya. Asanteni. Haya, asanteni. Kazi njema. Msionee raia. Mfanye kazi kwa kumwogopa Mungu pia. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi baba mkwe wangu alikuwa ni polisi. Kwa hiyo mimi nimeoa kwenye barracks. Ninafahamu. Sasa.
Sasa msionee wananchi wanyonge, na kwenye haki ninyi simamieni haki, na Mungu atawasaidia mno.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mmenielewa ndugu zangu?
Sawa Mheshimiwa.
Jeshi la polisi nalipenda, lakini kuna watu wachache wadogo ambao wanachafua jeshi la polisi. Jeshi la polisi linafanya kazi nzuri mno. Nimesikitika sana kuona wewe hujapewa taarifa kwa mtu ambaye uliyemwachia, maana yake anafanya dharau. Mungu awajalie, lakini hakikisha hao wote wanahamishwa. Alafu mtafute wengine mtaletewa. Haya, asante sana. Nitatafuta hilo gari nikipata nitawatumia, lakini sio lazima liwe jipya.
Sawa.